الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يكم حميد الله تبارك وتعالى. أيها الإخوة المؤمنون، اليوم نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد، na leo في صحيفة 92, na leo tunaangalia babu ihtiramu asmaillahi taala. Mlango huu unazungumzia kuyaheshimu majina ya Allah taala, wa taghyiru lismi liajli dhalik, na kulibadilisha jina kwa sababu hiyo. Yani kama jina mfano mtu kaitwa linafanana na majina ya Allah, basi anatakiwa libadilishwe lile jina liwe vingine, ili kwa kuheshimu majina ya Allah tabaraka wa taala. Ana Abi Shuraih, imepokea kutoka Abi Shuraihi annahu kana yukanna, alikuwa yeye anapangwa kwa kuitwa Abul Hakami, alikuwa anaitwa hiyo Abul Hakami. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Msemaji hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alosema kumwambia huyo Abu Shuraihi huyo ambaye alikuwa anapangwa Abul Hakam, akamwambia inna Allaha huwa alhakamu, yeye Allah ndiyo hakamu, wa ilaihi alhukmu, na kwake ndiyo kuna hukumu, sababu yeye ndiyo hakimu na kwake yeye ndiyo kuna hukumu. Faqal, akasema yule Abu Shuraihi, inna qaumi, hakika watu wangu mimi, idha ikhtalafu fi shay'in, wanapokhtalifiana katika kitu chochote kile, wanatokea wakawa hawakuelewana, atauni, basi hunijia mimi, fahakamtu bainahum, mimi nikahukumu kati yao, faradhiya kila fariqaini, basi huridhia kila makundi mawili yalogombana, kila mmoja huridhia. Faqala, akasema, ma ahsana hadha, haya sio katika jambo zuri kuitwa jina kama hili. Fama laka min waladin, kwani wewe huna mtoto? Kamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam yule Abu Shuraih. Qultu, anasema nikasema, naye Shuraihi wa Muslimun wa Abdullahi, naye Shuraihi na Muslim na Abdullahi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman akbaruhum, basi nani mkubwa wao? Qultu, nikasema Shuraihun, nikasema Shuraihi. Faqal, basi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa anta, basi wewe Abu Shuraihin, utakuwa Abu Shuraih, sio Abu al-Hakam tena kama wanavyokuita wao. Utakuwa jina yake Abu Shuraih, sana anaitwa, ana kunia yake anaitwa Abu Shuraih, yake babake Shuraih. Hadithi rawahu Abu Daud wa ghairuhu, amesimulia Abu Daudi na wengine sio kwa yeye. Hii hadithi moja ambayo inatuonyesha kuheshimu majina ya Allah na kubadilisha jina la Allah kwa ajili ya kuheshimu majina ya Allah. Kama mtu ataitwa jina lake likawa linafanana na majina ya Allah, anatakiwa abadilishe kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu alikuwa akiitwa Abul Hakam na akamuita Abu Shuraih. Fihi masail, anasema ndani yake kuna masail ambayo tunajifunza. Ula la mwanzo, ihtiramu asma'illahi wa sifatihi, tunatakiwa kuziheshimu majina ya Allah pamoja na sifa zake, walau lam yaqsidu maanahu, hata kama yule alioitwa hivyo au alijiita hivyo hakukusudia maana hiyo, hakukusudia maana ya jina ya Allah au sifa ya Allah, lakini unatakiwa katika kuheshimu umbadilishe kama lile jina lake au vile alivyoitwa na kufanana na majina ya Allah au sifa ya Allah. Athania, la pili, taghyiru lismi li ajli dhalika, tumeona kubadilisha kwa jina, tumejifunza kwamba unatakiwa jina libadilishwe kwa sababu ya kuheshimu majina ya Allah tabaraka taala. Athalitha, ya tatu, ikhtiyaru akbar alabnai likunya, tumeona kwamba kunatakiwa kuchaguliwa jina, yani watoto mkubwa katika watoto wako ndio iwe kunia yako kwa mtoto mkubwa, sio mdogo. Anaweza akaitwa mtu akaitwa Abu pengine ana mtoto mkubwa anaitwa Umar, ana mwingine anaitwa Sulaim, ana mwingine anaitwa Ali, basi yeye na mdogo mwingine anaitwa Muhammad, akaitwa Abu Muhammad. Hapana, yule wa mwanzo yule anatakiwa afanye kunia yake, aitwe ule mkubwa, ule kwa mkubwa. Inshallah taala darasa hili tutakuishia hapa, tutakuja kuangalia man hasala bi shay'in fihi dhikrullahi au alqur'ani au ar-rasul. Hadha darsa al-akhir insha Allah taala bimashiati llah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.